Nipo na meneja ambaye yupo hapa Pili Misana Foundation Sober House. Yeye anatupa historia fupi kuhusiana na kituo hiki hapa ambacho kinahusika na watu ambao wanapambana kuondokana na changamoto ya matumizi ya madawa ya kulevya. Jitambulishe kwanza jina lako.
Na mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia kheri mpaka kufikia hii siku ya leo. Kwa jina naitwa Mashabon.
Okay.
Yeah.
Kituo hiki hapa, historia fupi kabisa, imeanzishwa mwaka gani na vitu gani ambavyo mmeshakwisha kuvifanya?
Okay. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kituo kilianzishwa mwaka 2012, sehemu moja inaitwa Kibugumo huko. Baadaye baada ya muda kikarudi mjini kwa sababu kule kulikuwa shamba sana. Tunashukuru kituo katika uwezo wa kuweza kuwasaidia vijana, washasaidia vijana zaidi ya 2000 mpaka sasa hivi. Vijana zaidi ya 2000 wamerudi kwenye jamii, wanafanya majukumu yao katika uwiano wa kuweza kurudi katika jamii kufanya majukumu katika uwiano wa kawaida.
Hapa ndipo ambapo Hawa Nitarejea ambaye alikuwa yuko chini ya Diamond Platnumz aliwahi kukaa hapa.
Yeah, nimeishi naye. Yeah, nimeishi naye na yeah, nimeishi naye, yeah.
Mfaume pia marehemu, lakini pia Ibra da Hustler na wengine wengi.
Yeah, nimeishi naye wote. Yeah.
Katika kituo hiki hapa tunajua kuna uongozi 95 mpaka 2005.
Yeah, it's good.
Tulikuwa chini ya uongozi wa marehemu mzee wetu William Mkapa.
Yeah.
Upi mchango wake na mnakumbuka nini katika uongozi wake katika kituo chenu?
Na mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye swali hili kwa sababu mimi naweza kusema mzee ameweza kutupa support sana, kwa sababu wale watu sio watu wa kuonekana, lakini kuna watu nyuma yake wanakuwepo. Sisi tatizo letu ambalo lilikuwa limetukuta katika utumiaji wa matakataka yetu ya madawa, kulikuwa kuna shida moja ya kutumia sindano. Sindano akitumia huyu inaweza kumsababishia huyu maradhi. Umeshaelewa vizuri eh? Kwa maana katika kipindi kile ameweza kupigania zikapatikana dawa kwa wakati na vipimo vikawa kwa wingi kwa kuweza kutambua huyu ana shida huyu au hana. Kwenye hili naweza kumshukuru sana yule mzee. Aliweza kuliangalia katika uwiano wa uongozi wake. Naweza kusema hivi.
Kwenye uongozi wake pia tuliona vituo vya zahanati vikiwa vinajengwa, tuliona pia uboreshaji wa huduma za afya, tuliona pia madaktari, tuliona mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi pia yalikuwa makubwa sana kwenye uongozi wake. Katika kituo chenu hiki hapa, changamoto ambazo mnakutana nazo kwa wale vijana ambao wanakuwa wamekuja hapa kwa ajili ya kupata hiyo huduma ni zipi?
Changamoto zimetokana nazo kwa sababu kuna jambo moja la msingi ambazo sio kila mja au kila mtu anahitaji kuipata huduma. Unajua kuna mtu mwingine anabidi alazimishwe ili kuipata huduma. Huduma ni ngumu na ni nzito mno. Kwa hiyo tunajitoa katika uelewa wa kuweza kuishi na ule mtu katika uwiano wa kutaka kuangalia vipi tunaweza kumsaidia. Kuna mtu anakuwa hahitaji kusaidika na hahitaji kujua kama yeye ana tatizo, lakini anapokuwa kwenye kituo anajulikana kama yeye ana tatizo na vipi tunaweza kumsaidia kwenda kumfuatia vipimo hospitali. Kwa hiyo hospitali na mchango wa bwana mkubwa Bwana Mkapa uliweza kutusaidia kufika leo mpaka tulipofika. Kwa sababu leo hii mtu aingie kwenye kituo kama hajafanyiwa vipimo vya afya yake ya mwili. Inshallah vizuri, vishafanyika vipimo vya afya ya mwili ndivyo anapoweza kupata taratibu za kuweza kuishi katika nyumba. Ni hayo tu mzuri.
We kama meneja wa Pili Misana Foundation Sober House, una neno gani kwa vijana ambao au Watanzania ambao wataona tukio hili, kwa vijana ambao wamekuja hapa, neno lipi ambalo unaweza ukawaambia?
Na mimi changamoto au mwongozo kuweza kuwapa jamii ya kwamba naweza kuwapa msisitizo wa kulifanya hili na wao Mwenyezi Mungu awajaze mioyo ya kutambua kinachofanyika leo, thawabu yake wataikuta mbele. Wasitegemee wakifanya leo thawabu wataipata leo. Hapana. Hichi kinachofanyika watu wengine waige mfano huu. Ni mfano bora na ni mzuri katika jamii, kurudisha ulichonacho hata kama kidogo, lakini jaribu kuwa na moyo wa kutoa. Ukiwa unaweza kutoa, basi Mwenyezi Mungu naye anakuweka katika kundi la wale ambao watakaoenda pepo.
Ndugu mapadre na watawa mliopo hapa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wakuu wa serikali mliopo na viongozi wengine wote na ndugu wote tuliokusanyika katika shughuli hii ya leo asubuhi, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia ya Mzee Mkapa, napenda kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu kwa jinsi ambavyo wamekuwa pamoja nasi na kushughulikia msiba huu tangu mzee wetu alipotangulia mbele ya haki siku ya Alhamisi usiku. Tunawashukuru hata kwa yale yanayoendelea hadi pale ambapo safari yake ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele itakapokamilika siku ya Jumatano. Tunawashukuru pia serikali kwa uamuzi mlioufanya wa kuanza shughuli ya kumwaga mzee wetu siku ya leo kwa njia hii ya misa takatifu. Tunawashukuru na Mashama Baba Askofu kwa kukubali kuendesha misa hii. Hakuna njia bora ambayo tungeweza kuanza kumwaga mzee wetu tofauti na hii tuliyoifanya. Tunawashukuru sana. Lakini napenda Pia kutumia fursa hii kueleza kwamba mzee wetu aliugua, alikuwa hajisikii vizuri, akaenda hospitali, akaonekana kwamba baada ya kuchukuliwa vipimo alikuwa na ugonjwa wa malaria. Akaanza matibabu na akalazwa siku ile ya Jumatano. Siku ya Alhamisi usiku, amini mchana, aliendelea vizuri. Mimi binafsi nilikuwa naye mpaka kwenye saa 2 usiku, akanipa maagizo ya kumpelekea Baba Askofu Nzigilwa kwamba alimkubalia atashiriki katika shughuli yake ya kumwaga jana, lakini hatoweza kuhudhuria. Akaniambia nimfikishie salamu zake na bahasha yake. Baada ya hapo aliendelea kusikiliza taarifa ya habari, kwa sababu kwanza alikuwa anaangalia maonyesho yaliyokuwa yanafanywa mubashara kuhusu chaguzi zilizokuwa zinaendelea kwa wanaogombea ubunge wanawake katika Chama cha Mapinduzi. Ndio kitu alichokuwa anafanya. Akasikiliza taarifa ya habari, nikaagana naye kwenda kutekeleza kile alichokuwa ameniagiza tukiwa na wanafamilia wengine. Baada ya hapo, taarifa iliyopo ni kwamba baada ya kusikiliza taarifa ya habari aliinuka akitaka kutoka. Alivyoinuka kukaa akainamisha kichwa, na hiyo mpaka walivyokuja kumpima akawa amethibitika kwamba amefariki. Sababu yake ya kifo, alipata mshtuko wa moyo au kama unavyoita kwa kitaalamu cardiac arrest. Sasa nilidhani ni vizuri tuliseme hivi kwa sababu kumeanza kuwa na maneno maneno na maelezo mengine ya kila mtu akijifanya ni mwelewa na nabii katika mitandao ya kijamii na katika sehemu nyingine. Niwaombe na kuwasihi Watanzania wenzangu, tumwenzi mzee wetu aliyetangulia mbele ya haki kwa kuheshimu ukweli huo kwamba hicho ndicho kilichosababisha kifo chake. Mzee wetu amepigana vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Apumzike kwa amani mzee wetu Benjamin William Mkapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Itafuata baraka ya mwisho na sala ya buriani, na baada ya maaskofu na mapadri kuaga mwili, watarudi kwa kutumia njia hii ya mkato kurudi sakristia ya muda. Nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu tumalizie ibada ya misa. Tusimame.
Bwana awe nanyi. Bwana wabariki na kuwalinda. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani yake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Tusimame.